Hizi dakika 90 zako ndio nakuja hapa kujipumzisha. Yaani nakwambia hivi, kwa kuniharibia mwanangu mimi sitaki. Sitaki. Mabangi bangi yako yote ni huko. Sitaki na mwanangu. Mwanangu bado mdogo. Hujui nilivyompata. Hivi wewe. Wewe. Wewe, niachie mwanangu. Niachie mwanangu. Niachie mwanangu. Bangi zako peleka huko. Binti yangu ni mdogo sana. Na ninakwambia hivi, nitakufungulia kesi. Nitakufungulia kesi. Wewe endelea. Endelea na mimi.
Shemeji. Mambo vipi Shemgalusi?
Yeah. Ah, fresh tu, inakuwaje shemu?
Safi tu. Vipi mume wangu umemwacha huko nyumbani?
Eh, ni wako nyumbani yupo. Lakini mimi nakuomba nyumbani kule usiende. Kwa sababu nakuona kabisa ukaenda kule furaha yako yote itapotea ambayo umeamka nayo asubuhi.
Mbona nahisi kama kuishiwa nguvu? Kwa nini unaniambia hivyo?
Ah, mimi sitaki nikufiche shemu. Umeona? Kama unataka kwenda wewe nenda, ila mimi kwa matakwa yangu kabisa mimi nakuomba usiende.
Shemeji, yaani sitaki kuamini. Yaani sitaki kuamini kabisa nini kinaendelea huko. Sitaki kuamini kabisa wala sitaki kusikia.
Da. Ujue shemu, mimi kuna wakati nakutazama naona kabisa shemu wangu huyu au basi. Lakini kiukweli kabisa sitaki niingie penzi lako wewe na Kadebe. Ila panapoelekea chunga sana hisia zako. Utapata maumivu ya kudumu ndani ya moyo wako.
Nahisi kuchelewa katika hili shemeji. Tayari nimeshafanya chaguo la moyo wangu. Mimi nahisi nimeshaingia tu kwenye mtego.
Da, shemu. Ila mimi nilikuwa nakushauri tu. Maana kuzungumza ushauri jambo la kwanza na ushauri kutekelezwa jambo lingine la mtendaji. Lakini tunajifunza kupitia vitendo na kuona pia. Ni dhahiri uangalie ambapo upojikwaa ili usirudie makosa.
Basi sawa shemeji, nikutakie tu asubuhi njema.
Sawa shemu wangu, lakini kumbuka mkataa pema pabaya panamuita. Hivyo yani.
Sawa. Kadebe. Kadebe. We Kadebe.
Mbona una fujo? Nani?
Miza uja. Nataka kuongea na wewe.
Wewe una shida gani na mimi?
Nina maongezi na wewe Kadebe. Naomba utoke nje.
Mimi sina muda wa kuongea na wewe, napumzika.
Siku ngapi sijaonana na wewe Kadebe, eh? Lakini unanijibu majibu ambayo hata mwenyewe hujui unanijibu nini. Siondoki kokote na kusubiri hapa hapa nje.
Ungenisikiza na kunielewa ingekuwa vizuri sana kuliko kulazimisha mambo ambayo hayawezekani kuwa.
Sawa, mimi nasubiri hapa hapa.
Sawa, kama utakuwa mlinzi wangu.
Marahaba, jambo.
Jambo, sijui wewe na Zauja.
Salama. Mimi ndo kama hivi unavyoniona, niko salama. Huyo Zauja yupo? Alfajiri mapema sana hayupo munda.
Na huu mguu ulikuwa wa kwake. Sasa asubuhi yote ameelekea wapi?
Mie nimezaa. Mie nimezaa. Sikuzaa yule mtoto, sikumzaa mtoto yule, nilimuhara. Nilimuhara yule mtoto. Nikimwambia chochote anisikilizi, nikimuonya ninavyoonya, mama niseme ajui ni mama, mama nimuonya ajui ni mama ananionya, ajui chochote zaidi ya yule mvuta bangi wake. Akili yake imemkaa juu kwa yule mvuta bangi. Wanakuja wanaume hapa wa maana. Wanaume wameshiba mwanangu. Mwanamume akija aje kujitambulisha, anasema natamani ingekuwa zile enzi zangu. Lakini umri ushaniacha, na sasa bora mwanangu astirike. Anakuja kujitambulisha, baadaye ananifanyia mkono. Nikija kuchungulia kitu naambia mwanangu njoo angalia haya mambo, acha ile kujitambulisha. Ananielewa mwana haramu yule. Mimi Kadebe, Kadebe, Kadebe huyo Kadebe gani? Kadebe mvuta bangi yule. Wale wanavutia bangi chooni wale. Wanachukua wanapelekana chooni ndio wanavuta bangi. Mtoto hana adabu, mtoto anisikii. Yule Kadebe yule. Kadebe yule mwanangu ni mdogo. Kadebe yule, Kadebe. Kadebe. Nitakuja kumwachia laana mimi Kadebe. Nitawachia laana.
Mama, najisikia vibaya sana. Hivi mbali vyote kwa kumpiga na kumuumiza vile, wamerudiana? Wamerudiana na mapenzi na Kadebe?
Mwanangu, acha kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Acha kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Na mwonea wivu sana dada yako Migomba yule. Amezaa. Amezaa mtoto, naona huyu hapa mtoto anamsaidia. Sio wangu yule nilomnya. Sio wangu nilomnya. Mama yako wewe alivyokuzaa alisoma dua. Akawa anasomea dua maneno ya Mungu yote akayamalizia hapa. Mimi siku napata mimba yule mwendawazimu wangu nilikuwa nagusa makalio yangu. Nagusa makalio yangu, basi yule mtoto akatokea huku. Na huyo Kadebe wake akatokuwa akatokea huku. Watoto wasiokuwa na stara kwa wazazi wao, watoto wasiosikiliza mtu. Kadebe amtakia nini mwanangu? Sitaki. Kadebe hataniua mimi jamani. Kadebe, Kadebe hataniua. Aniachie mwanangu. Ah!
Mama, maneno yako yanaumiza sana. Na wewe ni mzazi, unachoongea unaweza ukamnenea mtoto. Usije ukampa laana. Mimi nachokuomba tu mamangu, kaa chini, muombe dua Mwenyezi Mungu, pengine atabadilika na atakuwa katika mstari ambao wewe unaoutaka mamangu.
Mwanangu, mwanangu, mama yako kakuzaa. Kakuzaa tena binti mzuri, binti mwelewa mwenye kuongea maneno ya busara. Ninachokuombea, zaa wako. Zaa wako, alafu uone maumivu ninayoyapata mimi, uchungu unaoniuma mimi juu ya mwanangu. Uone ulivyoteseka na ile mimba. Leo mwanangu ataka kunitoa roho yangu. Ndio hapo utakapojua.
Maneno yako yanaumiza sana mama. Ila mimi na imani nitakaa naye chini, ataelewa na atakusikiliza.
Nenda kakae naye, mtafute uongee naye. Wewe anaweza kukusikiliza kwa sababu anakupenda. Wewe anaweza kukuelewa kwa sababu anakuthamini. Mimi kisokolo mpinyo mimi ambaye anielewi hawezi kunisikiliza. Kama atakuelewa mwambie ataniua mimi, ataniua, pressure mimi itaniua kwa sababu yake na huyo mvuta bangi wake Kadebe. Jamani, jamani, huyu Kadebe huyu ataniua mimi, uambie ataniua.
Haya mama, wacha basi mimi niende.
Haya, wasalimie.
Haya. Haya mama, bye.
Wasalimie.
Kwa hiyo ujue nataka kujua unanichukuliaje?
Asmini, mbona unapenda kunipa lawama hivi?
Lawama ziishi. Kwa nini lakini? Au unataka mimi nifanye nini?
Uliniambia kwamba huyu mwanamke humtaki na umeachana naye. Lakini inakuwaje asubuhi yote hii hapa?
Naomba nisikize mimi. Sawa. Mimi ndio najua nini ambacho kinachoendelea. Alafu yule binti ni king'ang'anizi sana. Dawa yake ipo jikoni inachemka.
Unaonaje kama tukiachana leo hii? Ili ufanye maisha na huyo mwanamke king'ang'anizi. Mimi siwezi kushare penzi moja wanawake wawili. Naomba tuachane tu.
Asmini, bwana Asmini. Hebu naomba nisikilize basi Asmini. Mbona uko hivyo mpenzi wangu? Mangapi ambayo mimi tumefanya? Hebu kumbuka kwanza Asmini. Mimi nakaba nakosa kosa na mapanga kwa ajili yako. Ili mradi tu nikutafutie riziki. Mpenzi wangu ule, mpenzi wangu vae. Sasa hivi uniache. Nakuomba Asmini, usiniache. Kumbuka mimi sina mtu yote ambaye nampenda zaidi yako. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Naomba usiniache.
Okay, sawa. Nimekusamehe.
Asante.
Ila sitaki tena yajirudia haya mambo. Chonde chonde, naomba ufunge zipu yako. Yakijirudia tena hutaona msamaha wangu kwako.
Na kuahidi mpenzi wangu, haitajirudia tena. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Okay, sawa. Nenda basi kapumzike. Lakini baadaye nitarudi tena. Kuna kitu nimekiona nimekipenda. Nahitaji unipatie ila nienda nikakinunue. Au hutaki mimi nipendeze?
Naanzaje kuwa mgumu kwa hilo? Wewe ndio kila kitu. Kuhusu pesa usijali, utapata mpenzi wangu.
Ete. Okay, sawa. Nenda kapumzike basi. Mimi ngoja niende.
Asante. Ila naomba niaje basi.
Bye.
Asante.
Ila usitoke.
Niende wapi mimi?
Nakujua. Okay, sawa, bye. Bye.
Yaani unajua Asmini, sitaki kuamini kabisa, ni sitaki kabisa kuamini. Kama umetoka kwenye kile chumba ambacho unajua fika kuwa mimi naingia kama sehemu yangu ya pumziko.
Anza kuamini sasa. Unachokiona sio ndoto na njozi ya Najimu. Wala unachokiona hakina dosari. Na usipo tahadhari litakukuta jambo.
Kwa hiyo unajisikiaje sasa? Umefurahi si ndio? Umefurahi baada ya kutoka kupata mapenzi ya kweli kwa mtu ambaye unajua fika mimi ndo chaguo langu la moyo.
Ambacho siwezi ni kuimba ngonjera. Sanaa ya majivuno niliacha shule. Sawa bidada? Hivyo basi, kama umeamua kusimama kwa Kadebe, simama imara na usifuatilie mambo ya watu.
Ni mara ngapi nilikuwa nakufuata Asmini na kukuuliza, eh? Mara ngapi nilikuwa nakuuliza Asmini, una mahusiano na Kadebe? Lakini ulikataa kata kata. Ona leo Mungu alivyokuwa mkubwa. Kwa macho yangu nimeshuhudia. Najua umpendi Kadebe, unacheza tu na hisia zake. Basi nakuomba Asmini, niachie Kadebe wangu.
Wow. Mwonja asali siku zote haishi kujiramba. Hivyo sina budi kuchonga mzinga wangu mwenyewe. Sawa bidada?
Lakini unaweza kunipa muda wa kwenda kupumzisha huu mwili uliopata suluba la usiku mzima?
Kwa hiyo wewe unajiona una uzuri wa malaika, si ndio? Kwamba ukitoka kwenye maisha ya Kadebe basi atakulilia na akakupigia magoti kama anafanya sala za usiku kwa Mungu. Wewe umekuwa nani?
Zauja, acha kujipa maneno makali ambayo sio saizi yako wewe. Kunjua moyo wako kama mume wako kumweka Kadebe, na usifuatilie mambo ya watu wengine. Ala, riziki ya mtu usilalie mlango wazi. Hebu nipishage hapa mimi.
Kinakuuliza kitu gani? Nakuuliza. Yaani unafika unagonga mlango kwa hasira, afu unalia kwa uchungu. Nini tatizo?
Hivi Kadebe, eh? Kitu ulichokifanya hapo nakiona ni kidogo sana. Mbona unijibu? Nijibu, nataka nisikie huo uongo wako.
Unachokiongea sikielewi na sijui nini ambacho unachokizungumzia. Hivi huwezi kuongea bila kulia?
Kwa nini nisilie? Eh? Hebu fikiria mti wangu ambao unautunza kila siku, naumwagilia maji na nautia mbolea. Leo hii naona mtu anakuja na uchuma matunda. Kwa nini nisiumie Kadebe?
Okay. Sawa. Haina haja kulia. Tutazungumza yote yataisha. Umenielewa vizuri? Naomba ufute machozi.
Najua unanilipizia haya yote kwa sababu unajua siwezi kukuacha. Na unajua hata unachonifanyia mimi lazima nikusamehe. Kwani unanifanyia hivi Kadebe? Nimekukosea nini mimi?
Haina haja kulia. Sawa eh? Naomba basi ufute machozi yako. Tamaliza. Mama, sikilize basi. Twende tukazungumze tumalize ya jambo. Umeelewa? Twende basi. Naomba usilie. Futa machozi.
Hivi rafiki yako Zauja unamwelewa kwa alichonifanyia?
Amefanya nini na imekuwaje?
Unajua, namtazama alafu namfananisha na mpumbavu aliyejivisha maarifa ya mwelevu.
Kwa nini?
Anawezaje kunihukumu mimi kwa makosa yake yeye mwenyewe? Kadebe mimi sikuwahi kumfuata na kumwelezea, lakini yeye mwenyewe ndiye alinifata na kunielezea na nipenda. Kosa langu liko wapi sasa?
Ina maana kwa sasa unatoka kimapenzi na Kadebe? Hebu subiri kwanza. Hujui kama Kadebe ni shemeji yako? Kama Zauja na Kadebe wanatoka kimapenzi muda mrefu?
Kwa hiyo na wewe unasimama upande wa rafiki yako? Kweli kesi ya nyani nimempelekea ngedere. Kwa akili yako unataka kuniangushia mimi gari bovu?
Ndiyo, huo ndo ukweli. Huwezi kuruka kivuli chako. Ulipaswa kusema hapana kwa faida ya Zau. Uone kama mnatengeneza chuki nzito kati yenu.
Hayo mimi sijali, naangalia maokoto na hisia zangu pia.
Kwa hisia gani ulizokuwa nazo? Ulitaka kuliua tu na kulizika penzi lao. Niamini mimi, huwezi kuwatenganisha, labda Mungu pekee ndo ataweza kulifanya hivyo.
Halo.
Yaani mpenzi wangu, kuna jambo natamani sana nikuulize, ila nahisi kama litaniumiza.
Hivi unaona kabisa una jambo ambalo ukiniuliza itakuumiza moyo wako. Sasa kuna haja gani mimi kuniuliza? Uone kama utaumiza moyo wako.
Lakini hapana. Hivi Kadebe, unataka kuniambia usiku wa jana kuamkia leo hiki kitanda ndo kimetumika kama uwanja wenu wa kufanyia dhambi wewe na yule mwanamke wako?
Sijafanya lolote mimi. Wala ambacho unachokihisi wewe hakijafanyika.
Hivi unanifanya mimi ni mtoto mdogo sana eh? Unanifanya mimi ni mdogo kwamba siwezi kuelewa jambo lolote na wala siwezi kuelewa kitu chochote. Haya sasa, hebu angalia ili shuka.
Uone kwamba ni dhambi kumwongelea mtu ambaye hayupo hapa? Uone kama ni dhambi kumteta mtu?
Aha. Yaani nilijua tu. Nilijua lazima umkingie kifua yule malaya wako kule. Sijui hata nimekukosea nini jamani.
Naomba uvae nguo zako uondoke. Basi nikifanya moja la ajabu sana. Naona kama unataka kumkaribisha ibilisi hapa.
Basi nisamee mpenzi wangu, ila mimi nilikuwa nataka tu nijue ukweli, kwa sababu wao wanawake zako wakitoka hapa kwako wanakuja tena mimi wanaanza kunitambia. Sasa mimi roho inaniuma, na unajua fika jinsi gani nakupenda Kadebe.
Najua unanipenda ndio. Alafu kile jambo ambalo tulilipanga mimi na wewe itakuwa vile vile, wala hakuna mabadiliko yote. Sawa?
Kwa hiyo unaniahidi mpenzi wangu utakuja kwetu kunitolea barua au ndo tutaendelea kuzini hivi kila siku?
Kuwa na subira. Haraka haraka ina baraka. Si umeelewa?
Naomba uniambie haraka ulichonitia. Nataka niwahi nyumbani nikapike ili nile.
Sikiza Zahara, yaani tunaongea chapu kwa haraka, dakika chache tu. Umesikia mrembo wangu?
Nakusikiliza. Tena ongea hoja za msingi ili mazungumzo yasiwe marefu kama tunafanya mgawanyo wa bara la Afrika na Asia.
Zahara, mimi nikikutazama uzuri wako, nikitazama tabia yako na nidhamu yako, yaani nakuona kama vile upo pembeni yangu kama mke wangu wa ndoa. Natamani yani maisha yangu kuanza upya na wewe.
Umeona wapi kiboko akayakimbia maji yake? Sikiza nikwambie, labda nikutoe tu matongotongo yako kwenye macho yako. Kwa sasa sifikiri swala lolote kuhusu swala la kupenda wala ndoa. Tena iwe mwanzo na mwisho.
Zahara, naomba unisikilize, usinihukumu kwa tendo yangu ya kale. Kwa sasa na maisha yangu mapya, tafadhali pokea basi upya wangu.
Sikiza nikwambie, laiti ningelijua kilichokuwa katika akili yako, wala nisingekuja kukusikiliza. Naona tu umeniharibia mwelekeo wangu wa saa.
Ah, mama. Naona nimewahi mida mizuri ya kusabehe.
Hebu rudisha hapa. Nakwambia rudisha hapa. Nenda bafuni moja kwa moja ukaoge. Rudisha hapa. Hivi unanielewa au unielewi?
Ah. Sasa kwa nini mama?
Husikii harufu yako inayonuka? Unanuka ovyo ovyo. Yaani sijui hata najisikiaje. Hayo hiyo ndio ladha aliyokupa Kadebe. Ndio hiyo ladha unayopewa, mtoto unanuka tofauti harufu na uliondoka nayo. Hebu nenda mwana haramu mkubwa, nenda!
Sasa mbona mimi lakini sijafanya kitu mama?
Nimekwambia inuke ukaoge. Kumbuka miaka 30 nyuma iliyopita, mimi nilikuwa ni mtu msafi, nayejistiri. Yaani nilikuwa mdada fulani msafi hivi, na nilikuwa nawasikiliza wazazi wangu pale wanapotaka maneno ya busara kutoka kwangu. Lakini sio wewe, mtoto usiokuwa na nidhamu, una adabu, hujui kumsikiliza mama yako, upo kama jini la kutumwa, baradhuli mkubwa wewe.
Kwa hiyo mama unanisimanga ili nisinywe hii chai yako, si ndio?
Mtoto una dhambi wewe, una dhambi ndogo ndogo na kubwa kubwa unazivaa wewe mtoto wewe. Unenepi na mengi mwanangu wewe, unakosa mwili na kukua haukui kwa mengi. Nilikuwa najiuliza kumbe una shida wewe. Mimi nimekukataza usinywe chai? Mimi nimekwambia usinywe chai? Kwani unapenda kunitumia dhambi za utu uzima mimi, dhambi za ukubwani? Kwa nini we mtoto? Hebu nenda ukalale. Hauwezi kulala, nenda kule kwa Zahara anakuita. Ushanielewa? Usinipigize kelele mimi.
Zahara alikuja. Alikuwa anasema nini sasa wakati anaondoka?
Aseme nini sasa? Aseme nini wakati kasikitika nayo yako unayoyafanya? Kutwa kwa huyo kadebe wako asiokuwa na mbele wala nyuma. Kasikia huzuni tu.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia umemwambia kila kitu Zahara, si ndio eh?
Niliogopa kufanya dhambi za utu uzima. Zikanikela, zikanitoa roho yangu mchana kweupe. Nikaamua niseme ukweli. Kwani kuna ubaya mimi kuongea ukweli? Au ulitaka nipate dhambi za utu uzima mimi zinihangaishe moyo wangu? Ndio hicho tulikuwa kikitaka.
Basi mamangu, mimi nimekuelewa. Halafu kingine mkubwa akosei. Kwa hiyo mamangu, wewe nakuona kama funzo katika jamii. Alafu kingine nakuona kama ni malaika ambaye unaandika mema tu. Kwa hiyo hata sina shida naye mama, baadaye.
Unashindwa kwenda kuoga hilo janaba lako. Unatembea nayo na dhambi ya dunia na laana iliyokujaa. Mtoto mdogo unanuka harufu ya kikubwa isiyoeleweka. Au kui na mengi wewe, mwana Isaya mmoja wewe.
Oya bobu. Bobu wewe.
Oya, michongo simaindi mwanangu, mambo gani ya babu?
Vipi mwanangu, na kama upo leba mshikaji wangu?
Oya Garusi. Mwanangu, michongo mimi simind unajua. Si umeelewa vizuri? Mimi na steam zangu mwanangu. Alafu na stress inanisumbua. Inakuwaje mtu kwenye style zake alafu unakuja kumnani kumzingua zingua mwanangu? Acha michongo hiyo babu.
Unatia mashaka uje mikao yako. Au na kibwegebwege na mama kama nini yani?
Oya, au una mada nyingine au?
Poa basi aishi. Kwa hiyo mwanangu ile au kuchafua geto mle ya wewe afu ya kulala nje au sio?
Kwa nini umeingia ndani alafu kaona kuchafu au inakuwaje?
Oya Kadebe. Yaani jana usiku yani nimelala pabaya kinyama yani. Ushanaelewa, nimelala pabaya. Maana yani usiku wa mazonge, usiku wa ovyo ovyo. Alafu Bobu ongea mapema bana, hapa kuna demu wangu nataka nimuingize geto.
Sikia nakwambia babu. Kuna vitu vingine vinatoka kama ajali vile. Alafu mimi sikuelewa nini. Yule kaja mwenyewe ghafla bin vumi, sasa ningefanyaje babu?
Basi poa. Mimi naenda kulala geto lakini da yani nimechukia sana kulala lock up mwanangu. Mimi kulala selo ni usiku mzima kweli.
Oya. Hivi hauna mada nyingine au tukaongelea au inakuwaje mwanangu? Mbona sikuelewi?
Hamna. Ah, sikia. Nitakusahau jambo mwanangu. Kadebe. Mwanangu Kadebe. Ujue mwanangu sana mwanangu. Afu mshikaji wangu kitambo. Acha ndumu mwanangu. Acha bangi, acha mjani. Yaani kuwa kama mimi hapa mtu smart na nini, bali badilika, yani kuwa smart. Ushanaelewa? Alafu kwa nini yani unasumbua hisia za uja? Anateseka na mapenzi, yani anateseka na mapenzi, anahangaika na wewe huku na kule sababu ya mapenzi yako.
Oya. Unamsemea au amekutuma umsemee? Mbona sikuelewi yani?
Sikia mwanangu. Mimi simsemei wala hajanituma. Ila kwenye uhalisia mambo tuongee ukweli. Dogo unamchanganya sana kimapenzi. Yaani wewe mpe moja, aidha kwamba A au B, unamtaka au humtaki.
Oya. Mbona kama Khadija Kopa vile mwanangu? Au sio Zuchu, yani sio Nandy, yani tantalila nyingi sana. Alafu nikwambie kitu mwanangu.
Wewe unafaa wewe kufungua taasisi ya nani ya kupigania haki za watu. Inakufaa sana. Alafu mpiganie Zauja haki zake za msingi. Umeelewa vizuri eh? Alafu nikwambie kitu. Mimi ile manzi bwana kanipenda mwenyewe, umeona? Sasa mimi nitafanyaje? Siwezi kuzuia hisia zake za kunipenda. Yaani si umeelewa? Siwezi kumkataa yani. Alafu mwanangu fanya kama nipotezea, au sio?
Da. Kwa mwanangu Kadebe wewe handsome boy, au sio?
Wewe unaonaje mwanangu?
Wewe KD. Sikia. Mtu ambaye asiyejua maana usimwambie maana. Maana ukimpa maana atajenga sana.
Mwanangu nipotezee babu, nipotezee babu.
Sikia nikwambie wewe kolo afu ndemwa tu. Leo yako bunduka tu.
Nani baba mwanangu, nani baba? Nani baba? Babu wake.
Nipa.
Ingia mpaka chooni mwanangu.
Wasemaje? Wasemaje?
Ingia mpaka chooni bwana nini? Wewe poa mimi. Wewe poa.
Lomba unabashisha zito hivyo. Kulikoni?
Hakuna lolote udugu wangu, ila muda mwingine tunajichekesha tu ili hizo sura zetu zisizeeke, angali bado tupo vijana. Ila shoga yangu, mambo yanayonikuta kwenye hii dunia mimi Zauja ni mazito.
Naanza kukuelewa shoga yangu, lakini bado nakulaumu. Uamuzi uliochukua sio sahihi, japo ni bora.
Mbona bado sijakupata? Unamaanisha nini?
Ni heri kuchagua sahihi kuliko kuchagua bora, kwa sababu sahihi ni sahihi na bora ina kasoro ndani yake. Shoga yangu, najua unampenda sana Kadebe, lakini Kadebe sio sahihi kwako.
Ah. Hivi niongee nini mimi watu mpate kunielewa eh? Niseme nini ili watu mnielewe eh? Ni mara ngapi nasema kuwa nampenda Kadebe na kumwacha siwezi. Mimi kutikavu limeshaniangukia, nampenda Kadebe.
Sikiza nikwambie shoga yangu, mlango ulioingilia unaweza ukatokea huo huo. Uwezi amini, leo nimekutana na Asmini. Alichoniambia kinastaajabisha sana.
Usitaki kuniambia umemwaga mchele kwenye kuku wengi Zara.
Mimi vyote ulivyonikanya shoga yangu, leo nikae nianze kutoa aka sipo hata hivyo.
Sasa hiko alichokuambia huyo Asmini huyo ni ukweli mtupu. Na leo huwezi amini shoga yangu. Nimewashuhudia kwa macho yangu haya Kadebe na Asmini wakitoka ndani. Nilichokifanya sasa na mimi nimesubiri wamalize maongezi yao, alivyoondoka tu Asmini na mimi nikaingia.
Zauja, uamuzi gani uliochukua huo? Mbona ni hatari kwa afya yako? Hivi huoni kama umehatarisha maisha yako hata kiakili pia? Yaani wewe ni wa ajabu sana, sijakutegemea.
Sasa ningefanya nini hapo Zara eh? Ningefanya nini? Na unajua fika zimu ilikujualo halikuli likakumaliza. Kuna mtu hapa asiyejua mtani kama mimi nina mahusiano na Kadebe? Leo hii Asmini wakunifanyia mimi hivi. Sasa mimi Kadebe ndo kumwacha siwezi. Nakula, akimaliza kula na mimi ndo nitakula. Sijali.
Ni kweli unachosema, lakini kinachoniumiza, Asmini ni shoga yetu. Hivi leo hii kweli yeye akufanya vitu kama hivi? Nimeamini halali yako ndo alamu yako. Sasa sijui nikuhadisie kisanga kilichonikuta leo, ila mama yako unamtesa sana kihisia. Unajua mpendi sana Kadebe. Hivi kwa nini umuonee huruma mama yako? Hebu fanya hivyo hata siku moja tu, hebu muonee huruma yule mwanamke wa watu.
Yaani huyo mama ni kila siku, yani humo ndani kumekuwa kama ndo mwimbo wa taifa. Akikaa Kadebe, akinini Kadebe. Nishamwambia kuwa mimi kumwacha Kadebe siwezi. Na kilichobaki sasa hivi mama ni kumkubali Kadebe kama mkwewe basi. Kwani shida iko wapi Zara? Mimi nachoka sasa. Haya shoga yangu. Nihadisie kwanza kwa kisanga mapema. Habari za kuondoka tukiondoka tupate story nyingine. Nihadisie sasa hivi.
Tulia basi we binti. Haraka haraka ya nini? Unajua wazi haina baraka. Vuta subira upate heri bila ashari.
Eh, basi haya, ingizaga hivyo vitu haraka haraka, mimi nakusubiri pale.
Aya, ngoja kwanza niingize hivi vitu ndani.
Bi mkubwa.
Sina shida na hiyo shikamo yako, kuwa na wewe upate yako. Namtaka huyo mpuuzi wako.
Sikia nikwambie, hakuna mpuuzi humu ndani.
Wewe, namtaka huyo mpuuzi wako.
Kadebe au?
Ndio huyo huyo, kuna mpuuzi gani zaidi ya huyo?
Cheki nyuma.
Nakwambia hivi, nenda kumnyonya uharo.
Bi mkubwa wewe. Hii. Huyu ndumu nini? Shauri yake na mnyonya wa.
We naye usahau.
Hai, we kuweza.
Basi swala yenyewe swala basi. Sikuhusu Garusi.
He. Garusi tena? Amefanyaje?
Basi ile pita pita yangu ile asubuhi, ile pita pita yangu nikakutana na nini? Na Asmini. Nilivyoachana na Asmini pale, tembea tembea kidogo nikakutana na Garusi. Njoo hapa. Nini? Oh, sio mimi nakupenda, nimekufa nimeoza, sio nikiusuna nini, nikinywa maji ndo kuona kwenye glasi. He? Nikamwambia ndo umenitia iko. Nikamwambia hivi una akili sawa sawa, mimi nikatembea na wewe. Ila nilimsikiliza alilalamika.
Kwa hiyo sasa ukaamua vipi shoga?
Sasa ni amwe nini? Yaani mimi nitembee na Garusi, mwizi kama yule. Kisa cha kuletewa msiba saizi oh kapigwa huko nianze kulia, mimi nataka shida hizo.
Zala shoga yangu. Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Mbona Garusi ni mwanaume mzuri tu. Eh? Yaani Garusi kabadilika. Alafu umeona hapa mtaani sijai kusikia baya lake. Sijui anatoka na demu fulani, sijui mwanamke wa fulani anatoka naye. Garusi hana mambo hayo. Alafu kuhusu huo wizi, sasa hivi Garusi kaacha. Mimi nakushauri tu shogangu uwe naye. Mwanaume mzuri ule, na wanaume kama wale sasa hivi dunia hii wanahesabika.
Kwa kuwa Garusi shemeji yako, ndio maana unamtetea. Unataka wewe ulipo wewe na mimi nipo, si ndio?
Shogangu uone kama ndio itapendeza mimi nikiwa na Kadebe wewe unakuwa na Garusi wako.
Maneno yake alivyoongea ongea kama yameniingia ingia vile nitafikiria.
Balie bwana shoga yangu. Sasa hapa sikiliza.
Ehe.
Nisindikize mimi hadi nyumbani, alafu na mimi nakurudisha hadi nyumbani kwetu.
Utakupa mchezo wa kitoto. Kwenda kurudi, kwenda kurudi.
Sasa hiyo ndio maana halisi ya ushoga, hebu twende bwana.
Garusi, Garusi, Garusi acha upuzi.
Umelala na mwanangu, hizi dakika 90 zako ndio nakuja hapa kujipumzisha. Yaani nakwambia hivi, kwa kuniharibia mwanangu mimi sitaki. Sitaki. Mabangi bangi yako yote ni huko. Sitaki na mwanangu. Mwanangu bado mdogo. Hujui nilivyompata. Hivi wewe. Wewe. Wewe, niachie mwanangu. Niachie mwanangu. Niachie mwanangu. Bangi zako peleka huko. Binti yangu ni mdogo sana. Na ninakwambia hivi, nitakufungulia kesi. Nitakufungulia kesi. Wewe endelea. Endelea na mimi.
Mama, kwanza nitake radhi. Alafu unaongea vitu ambavyo sivielewi. Yaani sikuelewi mamangu. Una shida gani?
Nikuombe radhi mimi wewe? Wewe mimi nikuombe radhi kwa kipi hasa? Cha kuniharibia mwanangu afu mimi nikuombe radhi? Wewe kama unavuta bangi, mwenzako mimi naziarisha. Nishavuta nikachoka, naziarisha. Sasa unachokitafuta utakipata kwangu. Naomba uniachie mwanangu.
Mama, wewe unanitakia nini? Una shida gani na mimi? Mbona sikuelewi?
Mwanangu kakupenda yeye mwenyewe. Mtoto mdogo kiasi kile akupenda wewe, baba jitu zima ulolaaniwa na dunia yote, mwanangu akupenda wewe. Si wewe ndio umemlagai mwanangu wewe. Wewe umemlagai mwanangu. Nakwambia hivi, panapoendelea nitakuumiza na ninakuhakikishia nakuroga. Mimi nakuroga. Mwenda wazimu.
We, mama vipi wewe? Hivi unanichukulia poa au sio? Nimekunyamazia, nimekaushia tu mamangu. Sio umenielewa vizuri? Alafu unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Alafu isitoshe, mtoto wako mimi sina mapenzi naye.
Niachie.
Shobo zake tu au sio? Alafu nikwambie hivi, kamkanye mtoto wako, mwambie akome kunifuatilia mamangu. Umenielewa vizuri? Alafu naomba uondoke.
Nipe simu yangu nimekwambia.
Njoo chukua mwenyewe.
Nipe simu yangu. Nakwambia nipe simu yangu. Ulikuwa unajua nakuogopa. Nakwambia hivi, nakuhakikishia nakuroga. Mpuzi mkubwa wewe. Unatembea na mwanangu na kuangalia tu hivi nikuache hivi nitaka
Mama nakuheshimu. Mama nakuheshimu. Tuheshimiane mama.
Nakwambia nakuroga.
Wewe mama vipo?
Yaani udugu wangu nataka unifumue fumue vinywele, unikwangue mba unisuke.
Na nywele zako zilivyo chafu hivi. Hizi shuga yangu naenda kazioshe, kesho nitakusuka.
Ah, bwana, ushaanza tena.
Ila tu leo. Cha kukusaidia leo nitakukwangua tu mba.
Sawa, sio mbaya. Ila nilikuwa nataka tu nisuke nywele za kwenda nyuma huku tuende kilioni na mimi nikipita kila mtu anione Mrs.
Ndio.
Kadebe.
Ah ah. Una baya ndugu yangu. Sasa sikiza nikwambie shoga yangu. Hivi unajua duniani uchawi upo? Yaani wewe umerogwa kabisa. Unajua kuna muda siamini kabisa kama wewe utakuwa mke wa Kadebe. Ila kuna muda mwingine naweza nikaamini amini.
Udugu wangu hamna hata mambo ya uchawi. Mimi Kadebe yule nampenda, ndo chaguo tu la moyo wangu. Sio kwamba kanilo.
Mama.
Wewe si nimekwambia uoge ile janaba lako? Wewe unakaa na huyu mwenzako nilikwambia umfunde. Leo unakaa na limtu lina janaba.
Sasa mama, hayo mambo gani lakini kuongea mbele ya mgeni?
Mgeni huyu. Ana ugeni huyu. Kwanza niulize nilikotoka. Nimetoka kwa hiyo awara yako na nimeyatimba. Unajua nimeyatimba. Mpaka nimefurahisha moyo wangu. Nimempiga marufuku. Cha kwanza nisikuone naye. Cha pili mkiongozana barabarani na mimi na nyie. Cha tatu na kuonya wewe. Ole wako ni kuone na yule mpuuzi. Wewe. Wewe nikuone unasindikizana na yule mwendawazimu kwa yule mpuuzi. Nitakunani na wewe. Wewe. Aka kasikojea hata nukta aka. Yaani nitakuua wewe. Unajua mimi nitakuua. Hapo hebu angalia unavyonichosha. Hebu angalia presha inavyotaka kuniua uwaje. Hata niua. Fanya ukale. Na wewe endelea na yule mwendawazimu wako. Ana janaba pale limemurudia mwilini. Wewe.
Nisikilize Zauja. Eh? Unajua umemkosea sana mama yako. Umeondoka mbele ya uso wake. Na kuomba Zauja, na kuomba. Na kuomba turudi nyumbani. Utazidi kumchukiza. Na kuomba.
Naomba uniache Zara. Yaani naomba uniache kabisa. Kwa sababu mama hajui mimi ni jinsi gani ninavyompenda yule mwanaume. Na jinsi ninavyomjua mama yangu, atakuwa ameenda kuharibu kila kitu kwa Kadebe.
Lakini yule ni mama yako. Na Kadebe sio ndugu yako, ni mtubaki. Mama atabaki kwa mama yako. Bila mama yako usingetoka wewe. Ndio maana mama yako amefanya vile ili tu uachane na yule Kadebe.
Sawa. Mama atabaki kuwa mama na mama na mipaka yake. Hawezi kuniingilia kwenye penzi langu. Mama atabaki kuwa mama na Kadebe atabaki kuwa Kadebe. Siwezi.
Ah, sasa unaenda wapi? Zauja! Huyu upoje? Ah, anafanya hivi lakini mama
Kadebe! Kadebe! Kadebe!
Oya, oya. Oya, kwani vipi huku? Oya, kuna nini? Oya, inakuwaje wewe?
Poa.
Poa kuhusu nini? Alafu sikia. Kwa hiyo mpeleka dogo aje kuumizwa au sio?
Wala.
Wala nini? Musa yupo hapa.
Mimi sijamleta, ilipaswa iwe hivyo.
Kuwaje?
Kama hivyo. Yeye ameona penzi lake limevunjika ndio maana akaja huko. Mimi sijamleta.
Sawa. Sikia basi nikwambie Zara. Asha waongee kama wapenzi. Sisi tukaongee pale.
No.
Ah, Zara, sikia basi. Chapu kwa haraka tunaongea. Acha kukaza basi, njoo. Njoo basi tuongee.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Nafahamu kilio chako, ila uamuzi wangu uko pale pale, wala sitobadili chochote kile.
Mpenzi wangu, kwani mimi nimekosea kosa gani kubwa ambalo nakufanya leo uchukue uamuzi huu eh? Niambie kitu gani ambacho umekosa kwangu?
Ifikie hatua huu uwe ndio mwisho wetu. Haina haja ya mimi na wewe kuwa wapenzi.
Kadebe, hivi hiki kitu ambacho amekuja kukifanya mamangu leo ndo kikatishe mahusiano yetu kweli? Nisamehe Kadebe, siwezi kuishi bila wewe mimi. Basi naomba msamaha kwa niaba ya mamangu Kadebe. Nisamehe mimi soja wako, siwezi kuishi kwenye hii dunia bila wewe Kadebe.
Mtu wenye mamba huwezi ukaujaribu kwa mguu hata siku moja. Huo ndio uamuzi wangu.
Unataka mimi nife Kadebe ulizike, si ndio?
Ni bora ufe tu, maana ukifa mimi nitakuwa na amani sana.
Kwa Kadebe unataka mimi nife ili ulizike, si ndio?
Umeleta huku ili iweje? Ujue bado sijakuelewa.
Zahara, tumekuja hapa kuongea ambacho tumeongea asubuhi ili tuyamalize.
Ujue jiwe ni mpumbavu sana. Hayo mambo tulishaongea asubuhi na nikakujibu, nikakwambia sitaki na sitaji kuwa na wewe, lakini umeniuliza tena.
Ni kweli mimi ni mpumbavu sana, lakini ni mpumbavu pia mapenzi yako. Sikia nikwambie Zahara, kuna wakati fanya kwa mtu mwingine ili apate furaha.
Sijui hata nikwambie nini, ila naelewa hicho unachotaka kwangu.
Zahara, nikitazama uso wako ni dhahiri kuwa nuru yako ina upendo juu yangu, lakini nashangaa una hofu ndani ya moyo. So useme tu ukweli.
Hapana, sipo hivyo, ila tu najisikia vibaya. Naweza kuondoka?
Unaweza kuondoka, lakini nikuahidi jambo, kama tutakuwa mimi na wewe pamoja, nitakupenda kwa dhati, nitakujali na kukuthamini sana.
Sawa, nimekuelewa, ila nahitaji muda nitafakari kwa hilo.
Sawa, nakutegemea sana Zahara. Tafadhali naomba usiniangushe na kuvunja moyo wangu na kuupa damu.
Sawa, nimekuelewa, naomba niende.
Shida nini?
Shida ni Kadebe. Amesema anitake na kutaka wewe.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidieje mwendo wa mapenzi?
Nilikuwa naomba umwache Kadebe ili arudi kwangu. Siwezi kuishi haya maisha bila Kadebe, nionee huruma.
Haki ya Mungu. Unajua unanichekesha sana. Yaani mwanaume hakutaki, unamng'ang'ania. Labda nikushauri tu jambo.
Sawa, nipo tayari, nishauri.
Mi naona haya mapenzi ungeachana nayo. Ungefanya vitu vingine kama kuuza dagaa, mchele, hata sabuni za Kigoma. Utakuja kufa unapumua mbwa wewe.
Tatizo siwezi Asnini. Siwezi kuishi bila Kadebe. Basi muache ili arudi kwangu, muache ili anipende.
Mi naona dada hatuelewani. Hebu nitolee komwe lako hapa.
Kadebe. Oa Kadebe. Fungua geti.
Mbona ugeni mwanangu sielewi. Umefunga tuition au?
Huyu shemu wako. Na kanachimbe ndani.
Wewe mpuzi nini wewe? Wewe mtoto ondoka.
Mwache bwana.
Garusi, naomba mtoto aondoke.
Mwache basi.
Mtoe mtoto aondoke. Babu mtoto, hebu ondoka hapo, usiteke kesi hapo.
Oa. Oa Kadebe.
Babu nini? Wewe Garusi, una akili kweli wewe? Una akili ile jela. Hiyo ndio dalili kwenda jela. Dalili kwenda jela moja wapo ya kupenda wanafunzi.
Mimi na kichupa.
Ndio nini maana kichupa mpuzi nini? Wewe miaka mingapi?
25.
25. Ah, kumiza 30 ngapi?
55.
Pumbavu, ingia ndani kwa.
Ha?
Bwege ni ingia ndani kwa. Mshezi ni. Unataka mikosi hapo.
Mbona kama unalia?
Macho yananiuma, nahisi nitakuwa na presha ya macho.
Hapana mamangu, mbona unalia kabisa?
Sili, lakini kuzaa nilikozaa mimi. Mimi nilikozaa. Oh, hapana.
Mama, naomba usiseme hivyo, usilie kwa kupitiliza mama.
Na mwanangu anipende, anapenda kunizalilisha.
Hapana mama.
Ananizalilisha mimi. Mimi sikuwahi kumkosea mama yangu hivi. Nikasema ni laana ya mama, ni laana ya baba, ni laana ya mama mkubwa.
Hapana.
Sijawahi kufanya hivi. Mwanangu anipende. Mwanangu ananizalilisha mimi. Nimemkosea nini? Nimemkosea nini mimi?
Mama, usiseme hivyo mamangu.
Nimebeba mimba yake kwa uchungu. Nimezaa kwa uchungu. Nalala na wanaume nisiowataka kwa ajili ya mwanangu. Ale avae, acheze na wenzake nje, akionekana ni mtoto katika watoto. Leo ananifanyia mimi haya.
Hivi mama, mfano mwanao akachukua uamuzi mgumu na kwenda kujiua, hivi utapata faida gani wewe eh? Utapata faida gani mama? Kulia kusaidii mama yangu. Mpe tu nafasi mwanao aseme na moyo wake kitu gani ambacho anakitaka, kuliko hivyo kukufuru mama yangu. Mbona Kadebe ni mwanaume sahihi tu, mbona mwanaume mzuri tu, na imani atabadilika, atakuwa yule mwanaume ambao unamtaka wewe mama yangu. Usipende kumchagulia mtoto mwanaume, yeye ndo chaguo lake ndo hilo. Hata akiwa muuni, mvuta bange, cha pombe, chizi, ndo chaguo lake lile, na ndo moyo wake ambao unataka ile. Mama, kwani unafanya hivyo?
Nilihisi mwanzo unanidharau ama unanitusi ama unanikosea adabu, lakini kuna muda naona kama ni kweli, kwa sababu mimi nitakufa.
Hapana.
Nikifa yeye atabaki anaendesha maisha yake,
Kweli mama.
lakini mimi nitamwacha.
Hapana mama, mama nikwambie kitu. Naomba nisikilize mamangu walau hata mara moja mama. Naomba ukae chini ufikirie uamuzi ambao nilikuambia mimi. Naamini tu akili yako itakaa sawa na
Acha kwanza ni download. Acha ni download. Afu nitajua.
Sawa mama. Kwa hiyo.
Yaani unaingia unamkuta mama yako yuko ana smile, yani nacheka na furahi, wakati uliniacha nimefura. Sasa baada ya useme mama yangu anafurahi huyu na mimi nicheke naye, unakuja umeuvuta tena mdomo. Haya, niambie huko vipi, kwema?
Sasa mama, unakuwaje kwema na unajua fika kitu ambacho umeenda kukifanya kwa Kadebe?
Ah, nikwambie mwanangu, nakushauri kitu. Nenda kaoge kisha ulale. Ndani ya siku ngapi hizi mimi nitakwambia kitu kizuri sana. Sawa mama? Nitakupeleka kwenye mabembea, utabembea bembea huko, ucheze cheze huko.
Mama, upo hata serious, yaani upo serious kabisa. Hivi bembea mimi ndio itanipa furaha, eh? Na unajua fika mwanaume ambaye ananipa furaha mimi kwenye dunia hii ni Kadebe peke yake. Hizo bembea zako mimi sizitaki.
Unajua mwanangu, sio kosa lako, ni kosa la mimi bwana nililala naye siku hiyo ambaye ni babako. Simjui, nilikuwa niko hapa, simjui sura yake, sikumbuki ile sehemu ya kulala mimi na yeye guest kule, sikumbuki ni guest gani, yani sikumbuki. Mimi nilishuhudia mimba tu, lakini laiti ningekuwa namjua baba yako, laiti ningemjua, ningemuita akaja akakushika sikio, ndo anaita kuazinia ile, ama akakusema oh. Ili ukiambia na mama yako kitu huo unamuelewa. Hii yote ni kukosa kuaziniwa na baba yako ya.
Bwana mama, mimi nimeshazichoka hizo nahau zako, hapa nimezichoka kabisa.
Sasa nenda kaoge mwanangu, kisha jifutefute na taulo ulale. Unajua mimi nimekusubiri hapa kutwa nzima sikuoni, kutwa nzima sikuoni.
Mama, unataka nini?
Hivi unavyonifahamu, ungekuwa ndo vile umekuja mimi nimewaka, ningekuruhusu ingie ndani usiku huu, ningekukumuta vibaya kuona. Wewe mwenyewe unafahamu. Lakini mimi nimekupokea na raha mwanangu, kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie. Ndio kwamba kaoge mwanangu, jifutefute maji ulale,
Chochote bwana, mimi naanza kulala, ushanitibua.
uoge.
Nioge wala nini?
Yaani huyu mtoto huyo.
Nalala hivi hivi.
Muungwana kivuli wa nguo sharti ya chutame. Sasa mimi baba nimekuja kuchutama kwako. Tena naomba nikupigie na
Mamangu, hapana. Hapana, usifikie huko. Hapana mamangu. Yaani mimi ndo napaswa mimi nikupigie magoti.
hapana, hapana baba, hapana, hapana baba, utanikosea. Hapana babangu, hapana. Hapana, usinipigie magoti.
Mimi ndio mwenye makosa. Kwa sababu siku zote wanasemaga mzazi akosei. Mimi sikupaswa kabisa mimi siku ile kuwa maki, yani kiasi kile. Kwa najikuta kabisa mimi ndo na makosa mamangu, naomba unisamehe sana.
Mimi nimekosa baba, na kila ninavyokaa mwanangu kakuchagua wewe. Nimepambana mimi na wababa wa maana, wababa wenye hela zao wamekuja kuleta pale mabarua nini, lakini Zauja hataki, Zauja afanye nini? Lakini nimekaa nafsi ya Mungu ikanijia, nikaona nakosea. Wewe ndio mume halali wa mwanangu. Nikaona basi bora nije hapa nikuombe msamaha mwanangu. Haya mambo tuyaweke sawa, yote yale tuliokoseana yote tuyafute, tuanze dunia mpya. Ufuate zile taratibu zinavyoenda, zikishamalizika basi umstiri mwanangu.
Mamangu, unajua siku zote wanasemaga uchungu wa mwana au jua mzazi. Ulikuwa na haki zote mama za kupigana kwa ajili ya kumpambania mwanao. Kwa kweli umeonyesha kweli mama ni mjasiri sana. Na kiukweli mama, kwanza nikusifie, mtoto wako Zauja ni binti mwerevu sana. Alafu ni binti ambaye mpambanaji sana. Kwanza amenibadilisha vya kutosha sana Zauja, kwa sababu mimi sikuwa yule ambaye nilikuwa. Maisha yangu yalikuwa kidogo tayari yashaanza kupotea, sababu nilikuwepo tu na mambo tu ya kifamilia hayakuwa sawa. Ndio maana nilikuwa najua nipo tu, sipo, nilikuwa sielewi kabisa mamangu. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa yote ambayo alinitendea, na pia nimshukuru sana Zauja.
Nisamehe tu baba, na ninashukuru. Yale mambo yote yalikuwa ni ile uchungu wa mwana. Wanakwambia ujuae ni mzazi. Tumbo la udele lilikuwa linanicheza linaruka ruka, linaruka linaruka. Ndio yale yote ukayaona. Na sikutumia busara.
Laiti ningetumia busara, ningetafuta watu wazima wenzangu, nikawaeleza, tukashauriana, wangekufuata. Haya mambo yote tuliyoyafanya hata yasingekuwepo. Kwa mimi ndo nilikukosea sana mwanangu. Sasa ninachokuomba kitu kimoja, fuata tu taratibu zinavyostahiki, unistirie yule mwanangu.
Okay. Mamangu, kwanza nikwambie tu kwamba nimepokea kwa sababu umetoa radhi kwa ajili ya kumuoa mwanao. Na Zauja ni binti ambaye kwa kweli kila mwanaume anatamani aweze kuwa naye, kwa sababu ni binti ambaye wa kipekee sana. Basi mimi nitafuata utaratibu wote, isipokuwa tu mimi wazazi wangu wako mbali sana. Wazazi wangu wote wako Morogoro, ila tu ya nitafuata utaratibu hapo awali, ila shughuli nzima nitaenda kuifanyia kwetu Mahenge.
Ah.
Kwa hiyo sasa basi nitachukua tu hapa jamaa zangu kwenda kufuata utaratibu ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Kumbe kwenu ni Morogoro?
Kwetu Mahenge, mimi Mpogolo.
Ah, vizuri sana.
Ah, sawa. Ila mamangu pia da nikusifu sana.
Eh.
Ah, kwanza nikuulize mamangu, wewe kama mwanariadha ni?
Kwa nini baba?
Maana ile siku ile tulikuwa tuna ile kupishana, mama ulitoka nduki. Na mimi nikakutest kidogo, nilikuwa na mama mita, nikaona hapa kweli hapa.
Mimi mwenyewe nililala usiku, nimeamka nikasema hapana. Hii kukataa kuolewa mwanangu na yule mtu anayemhitaji ni dhambi kubwa sana. Ila sasa nikacheka. Nilicheka hadi tumbo liliuma. Nikasema yule mwanamume yule hataweza kuishi na mwanangu vizuri. Kwa sababu siku akifanya ujinga tu, kwa vile nilivyokuja pale ukakausha, nikasema atanyooka.
Achana vile mama. Kidevu changu nusu nyofoe mama pale kwanza nilikuwa navumilia na mengi.
Lakini kwa nini usingekuja nyumbani au mimi nije kwako tukazungumza? Huoni kama ni sio nidhamu nzuri kusimama hapa barabarani?
Natamani sana ungefika nyumbani, lakini najua kwamba ingezua taharuki kubwa sana. Kwa hiyo ambayo nataka nikwambie, ndio maana nikaona busara nikulete hapa ili tuweze kumalizana
Okay, sawa, niko tayari kukusikiliza, japo nahisi kabisa kuna bomu nataka kunilipukia. Na kusikiliza sasa.
vizuri vizuri sana kujua hilo, kwa kuwa nimejua ukweli wote kuhusu wewe. Yaani ulikuwa na mimi kwa ajili ya kumuumiza Zauja, hali ya kuwa unajua kabisa kwamba Zauja ni rafiki yako. Wewe ukuwa na mapenzi ya dhati na mimi, bali ulikuwa na mimi kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Kwa kuwa nimelitambua hilo, sasa basi, kuanzia hivi sasa tufanye kama hatujuani wala hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano.
Lakini Kadebe, mbona sikuelewi vitu unavyoviongea? Unamaanisha nini yani?
Sikuja hapa kwa ajili ya kulumbana, ila tu nimekuja kupatia taarifa kwamba hivi sasa mimi natarajia kuwa baba fulani katika familia. Sio, umenielewa vizuri?
Kadebe, usinifanyie hivyo. Mimi na mapenzi na wewe. Sijafanya vyote hivyo eti kisa namuumiza Zauja. Hapana. Naomba niamini basi.
Sasa chagua moja, kuniita mimi shemeji ama kumwita Zauja wifi yako. Jiandae kwa harusi.
Mbona unanifanyia hivyo lakini Kadebe?
Binti yangu mpendwa, ile siku nilosema nitakupa furaha na faraja ndio hii siku ya leo. Na ndio maana nilimwambia shoga yako tulale hapa ndani, yani tulale wote, ili wakati nasema na yeye asikie. Nilinyanyua mguu wangu mpaka kwa Kadebe.
Nilivyofika kwa Kadebe nikamwomba msamaha, anisamee kwa yote tulokoseana mimi na yeye. Kadebe akakubali. Ila mimi nikamwambia Kadebe, kinachotakiwa sasa fuata process zote, njoo nyumbani ili uchukue jiko uchukue.
Ah, mama jamani.
Sasa Kadebe kasema sawa, atafuata taratibu zote, basi mambo mengine yataenda mwanangu. Ndio hilo nililopanga kuja kukwambia.
Mama, hakuna siku ambayo umeongea kitu kizuri kama leo. Kiukweli na furaha sana kumpa rafiki yangu furaha ya kudumu. Yaani wewe ni bonge la best mama.
Unajua hii akili na haya mawazo niliyatoa wapi? Nilikaa siku zile tulivyokaa na wewe, ukanambia maneno yako, nikakwambia subiri ni download. Sasa nika download, nikapata jibu. Kwa nini nimkoseshe mwanangu asikae na furaha ya moyo wake? Ni kwa nini? Acha nimpe mwanangu furaha. Sasa mimi nataka mjukuu wa kunipigiza pigiza kelele humu ndani, kwa sababu mimi nikiangalia hapa tena biashara shakata.
Na jina hilo la mtoto yo aitwe cha kulialia, cha kuteseka na mapenzi.
Mimi nilihisi kwamba unasema huyo mtoto afate jina langu mimi, yaani mtoto aitwe Nia. Ah, kwani ningekubali? Nisingekubali mimi. Yaani nisingekubali hata siku moja. Mtoto angepata akili yangu, mtoto angetia aibu. Bora tu atafutiwe jina cute, yani jina zuri zuri hivi ndo apewe kijukuu changu.
Sijui nielezee vipi furaha yangu jamani, sielewi. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa rafiki mzuri kama Zahara na kunipa mama mzuri, mama ambaye anaelewa hisia zangu. Mama, hakuna siku ambayo umenifurahisha katika dunia hii tangu nizae kama siku ya leo, na siku ambayo utanifurahisha zaidi na utanipa furaha ya kudumu basi pale Kadebe atakapokuwa mume wangu. Asante sana mama.
Ehe, haya heka heka ya wapi jamani?
Kwenye shughuli.
Shughuli?
Shughuli yangu, kwani wewe hujui kama leo kuna shughuli?
Shughuli ya nani?
Kadebe ndugu yangu anaoa.
Kadebe?
Kadebe huyo huyo.
Hebu acheni masiala. Hivi naota au inakuwaje?
Wote na sidhani kama umemaliza masikio. Ni Kadebe anaoa.
Haya, huyo Kadebe anamuoa nani?
Anamuoa Zauja.
Zauja?
Huyo huyo shoga yangu rafiki mnafiki. Ndo leo anaolewa. Upo.
Imekuwaje sasa namuoa Zauja jamani?
Ndugu yangu nyota yako ing'ae. Shoga yangu twende.
Mama, Asmini uko wapi?
Shoga yangu yupo pale.
Yupo. Bibi wewe.
Yupo.
Ah, shem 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 shem.
Zauja, Zauja, hebu nisikilize, Utaharibu shughuli, utaharibu shughuli.
Wewe siku yako ya kujidai. Achana naye ugomvi wa nini?
Asmini mama amenitambia sana, nataka nimuonyeshe
Yupo shoga yangu.